Watakapofika huko mikoani, kila mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watagawana, watatoa hivi vitambulisho, wataandika jina la yule mtu aliyepewa. Ramadhani Makoye yuko Mwanza, tumempa kitambulisho namba 2, au tumempa kitambulisho namba 25, au tumempa kitambulisho namba 510, au tumempa kitambulisho namba 1,000,001. Ukishampa hivyo, hiyo register mnabaki nayo ninyi mkoani au wilayani. Unampa anakupa 20,000. Hizo hela mtakazopewa wakuu wa mikoa mnakwenda kuzilipa TRA na wanawapa risiti, ili tutengeneze vitambulisho vingine kadiri yatakavyokuwa yanaendelea. Na niseme kwa dhati, ndugu zangu viongozi wenzangu wa siasa, mtu utakayemkuta na kitambulisho hiki na anafanya biashara ya chini ya milioni 4, akifanya biashara zaidi ya milioni 4 na kuendelea, huko ni shauri yake. Lakini thamani ya biashara yake, hata kama na kibanda, ili mradi thamani ya vilivyomo humo kwenye vibanda haizidi milioni 4, msimsumbue. Wala halmashauri isiende kukusanya hela hata senti 5. Muangalie tu kama mfalme, wala mgambo asipite pite pale. Na mimi nitawaomba ndugu zangu wa machinga, mamalisha na nini, wewe kivae kwa jeuri tu hapa hivi. Kama unatembeza nguo zako mtembeze, lakini muangalie mahali ambapo panastahili kufanya biashara. Msiwe tena mkawa mkatengeneza bugudha. Lakini pia msiende mkachukua mali za wafanyabiashara wakubwa na kwenda kuziweka kwenye kibanda chako.